Idara ya mahakama, na hivyo basi kusema kuwa majaji wachunguzwe kuhusiana na kesi ya urais ya mwaka 2017 tarehe 8, akisema kuwa hayo ni maswala ambayo majaji hao wawili akiwemo Isaac Lenaola na Philomena Mwilu waliweza kuwasiliana na baadhi ya mawakili katika swala hili la uchaguzi kama katika swala hili la kura ya urais ya mwaka 2017 kabla ya kesi na hata baada ya kesi, mtazamaji. Na ningependa tuangalie moja kwa moja yale ama zile vitu ambazo ameweza kuibua katika swala hili dhidi ya Isaac Lenaola katika kesi yake ambayo amewasilisha tayari, ili tuangazie ni yepi ambayo labda ameweza kusema. Na amesema kuwa Isaac Lenaola akiwa na naibu jaji mkuu Philomena Mwilu walikutana na Moses Wetangula na James Orengo Skyview Kilimani tarehe 29 mwezi Agosti. Hii bila shaka ilikuwa ni baada ya ile kesi, kusikizwa. Anasema kuwa uno wakati kesi ikiendelea, anasema kuwa waliweza kukutana na Moses Wetangula na akakutana pia wakati huo huo tarehe hiyo 29 mwezi Agosti. Anasema kuwa ama anadai kuwa walikutana katika eneo la Skyview Kilimani. Alikuwa akizungumza na Steve Mwenesi ambaye pia ni wakili wa LSK, Law Society of Kenya, na Ekuru Aukot ambaye pia alikuwa akiwania nafasi ya urais mwaka 2017. Madai dhidi ya Philomena Mwilu ni kuwa alikutana na Amos Wako tarehe 17 mwezi Agosti kwa zaidi ya saa 2. Mtazamaji, anasema kuwa madai dhidi ya Philomena Mwilu ni kuwa alikutana na Amos Wako ambaye pia ni seneta wa kaunti ya Busia tarehe 17 mwezi Agosti kwa zaidi ya masaa mawili ama saa 2. Mkutano huu ulikuwa kuhusu kesi ya urais ya tarehe 18 mwezi Agosti wakati ilikuwa ianze, na anasema kuwa mkutano ambao ulifanyika na jinsi ambavyo alipata hizi vitu ama masuala haya ni mambo ambayo yatahitajika yeye mwenyewe kueleza ni vipi. Na alikuwa anasema kuwa Philomena Mwilu pia alikuwa akizungumza na James Orengo kwa nambari ya usajili chini ya jina la Margaret Orengo muda wote wa kesi. Margaret Orengo hapa anatajwa kuwa dadake James Orengo na anaishi ama anafanya kazi sana pale maeneo ya Luthuli, ambapo ndipo wameweza kusema kwamba alikuwa akizungumza nambari ambayo Orengo alikuwa akitumia basi ilikuwa ya dadake. Pia anasema kuwa alikuwa akizungumza na Moses Wetangula kupitia kwa nambari ya Emmanuel Wetangula ambaye hapa anatajwa kuwa mpwa wake Moses Wetangula, na pia alikutana na Orengo na Wetangula tarehe 6, tarehe 7 na tarehe 18 kabla ya kesi mwezi Agosti katika hospitali ya Menelik. Na hiyo ni mikutano ambayo anataja kuwa waliweza kukutana. Na uamuzi wa mahakama ya juu zaidi basi anasema kwamba kuna sheria ya kifungu cha 31B ambacho kinasema kuwa sehemu hiyo ni kwamba wewe mtazamaji ama mtu yeyote ana ruhusa ya kuweza kujua ama kupata mawasiliano yako kutoka kwa tume ama kampuni ama shirika la mawasiliano bila idhini yako ama bila idhini ya mahakama. Na hivyo basi ni jambo ambalo Derrick Mwalika Ngumu ataruhusiwa basi ama atalazimika kueleza ni vipi ambavyo aliweza kupata mawasiliano hayo, mtazamaji.